Habari kubwa jioni hii hapa, mpenzi mtazamaji, nimekuletea jinsi historia inavyosema jinsi Israeli ilivyowaokoa mateka wake wanne huko Gaza siku ya juzi. Wanasema uokoaji wa mateka wa Israeli huko Gaza ulifanyikaje? Wanasema mateka wanne wameokolewa na jeshi la Israeli kutoka katikati mwa mji wa Gaza katika operesheni ambayo ilipangwa kwa wiki kadhaa. Kwa Waisraeli ilileta sherehe pamoja na utulivu, kwa Wapalestina ilileta mateso zaidi, huku hospitali zikisema makumi ya watu ikiwa ni pamoja na watoto waliuawa katika uvamizi wa kambi ya Nuseirat yenye makazi ya watu wengi. Operesheni hiyo iliyopewa jina la Seeds of Summer ilifanyika kwa njia isiyo ya kawaida wakati wa mchana. Jeshi la ulinzi la Israeli linasema kwamba lilitaka uvamizi huo wa kushtukiza kuacha wengi na mshangao mzito. Majira ya saa za asubuhi yalimaanisha kuwa mitaa ilikuwa na shughuli nyingi na watu kufanya ununuzi kwenye soko la karibu kabisa. Pia ilimaanisha hatari kubwa kwa vikosi maalum vya Israeli, sio tu kuingia lakini haswa kutoka nje. Afisa mmoja wa kikosi maalum aliyejeruhiwa na kufariki akiwa hospitalini, polisi wa Israeli walisema. Ilikuwa ni kiwango cha operesheni ya Entebbe kulingana na msemaji mkuu wa IDF Admirali Danieli Hagari, akiashiria uokoaji wa Israeli wa mateka 100 nchini Uganda mnamo mwaka 1976. Kwa kuzingatia taarifa za kijasusi, baada ya kuingia Gaza kutoka Israeli, makomando wenye ujuzi wa hali ya juu walivamia kwa wakati mmoja vyumba viwili vya wakazi huko Nuseirat ambapo mateka hao walikuwa wakishikiliwa. Katika ghorofa moja kulikuwa na mateka Noah Agnaya mwenye umri wa miaka 26, wengine walikuwa ni Shozoni Vizi mwenye umri wa miaka 14, Andrea Kovizi mwenye umri wa miaka 27 na Amon Mary Jane mwenye umri wa miaka 22. Msemaji huyo alisema kwamba hawakuwa kwenye vizimba bali katika vyumba vilivyofungwa vilivyozingirwa na walinzi. Alisema kwamba makomando wa Israeli baada ya kuingia ndani kwa nguvu waliwakamata mateka hao wakijikinga karibu nao ili kutoa ngao kabla ya kuwaingiza kwenye magari ya kijeshi yaliyokuwa yakiwasubiri nje. Walipoondoka, alisema walikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wapiganaji wa Kipalestina. Bwana Hagari alisema wanajeshi wa Israeli walikuwa wamepanga uvamizi huo wa kina hata kujenga picha za mizaha za vyumba viwili vya mafunzo. Marekani pia ilitoa usaidizi wa kijasusi kwa Israeli kwa operation hiyo, kulingana na CBS News, mshirika wa BBC, ambayo iliwataja maafisa wawili wa Marekani. Video ya simu ya rununu kutoka katika eneo la tukio imeonyesha watu waking'ang'ana kujificha huku makombora yakidondoshwa kutoka angani na milio ya risasi ikisikika. Wanasema ni wazi uvamizi huu ulihusisha nguvu kubwa. Madaktari katika hospitali hizo mbili katikati mwa Gaza walisema kwamba wamehesabu zaidi ya miili 70. Ni wazi uvamizi huu ulihusisha nguvu kubwa. Madaktari katika hospitali hizo mbili katikati mwa Gaza walisema walihesabu zaidi ya miili 70. Bwana Hagari alikadiria chini ya 100, huku ofisi ya vyombo vya habari vya Hamas ikisema ni zaidi ya 200 watu waliuawa. BBC haijafanikiwa kuthibitisha idadi ya watu waliofariki. "Nimekusanya viungo viwili vya mtoto wangu, mtoto wangu mpendwa Nora anaishi Nuseirat," aliambia BBC huku machozi yakimtiririka mama huyo. "Mtoto wangu mwingine yuko katika hali ya mahututi. Hata mume wangu na mama mkwe wangu, familia zetu zote zimeangamizwa. Haya ni mauaji ya kimbari. Aje Hazej mwenye umri wa miaka 10 akizungumza katika hospitali hiyo iliyo karibu alituambia kulikuwa na mashambulizi ya anga, mizinga pamoja na risasi. Hatukuweza kupumua. Dada yangu Rehema alipigwa na vipande kichwani mwake na dada yangu wa miaka 5 Yara pia alipigwa vipande pia.
Majira ya saa za asubuhi yalimaanisha kuwa mitaa ilikuwa na shughuli nyingi na watu kufanya ununuzi kwenye soko la karibu kabisa. Pia ilimaanisha hatari kubwa kwa vikosi maalum vya Israeli, sio tu kuingia lakini haswa kutoka nje. Afisa mmoja wa kikosi maalum aliyejeruhiwa na kufariki akiwa hospitalini, polisi wa Israeli walisema. Ilikuwa ni kiwango cha operesheni ya Entebbe kulingana na msemaji mkuu wa IDF Admirali Danieli Hagari, akiashiria uokoaji wa Israeli wa mateka 100 nchini Uganda mnamo mwaka 1976. Kwa kuzingatia taarifa za kijasusi, baada ya kuingia Gaza kutoka Israeli, makomando wenye ujuzi wa hali ya juu walivamia kwa wakati mmoja vyumba viwili vya wakazi huko Nuseirat ambapo mateka hao walikuwa wakishikiliwa. Katika ghorofa moja kulikuwa na mateka Noah Agnaya mwenye umri wa miaka 26, wengine walikuwa ni Shozoni Vizi mwenye umri wa miaka 14, Andrea Kovizi mwenye umri wa miaka 27 na Amon Mary Jane mwenye umri wa miaka 22. Msemaji huyo alisema kwamba hawakuwa kwenye vizimba bali katika vyumba vilivyofungwa vilivyozingirwa na walinzi. Alisema kwamba makomando wa Israeli baada ya kuingia ndani kwa nguvu waliwakamata mateka hao wakijikinga karibu nao ili kutoa ngao kabla ya kuwaingiza kwenye magari ya kijeshi yaliyokuwa yakiwasubiri nje. Walipoondoka, alisema walikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wapiganaji wa Kipalestina. Bwana Hagari alisema wanajeshi wa Israeli walikuwa wamepanga uvamizi huo wa kina hata kujenga picha za mizaha za vyumba viwili vya mafunzo. Marekani pia ilitoa usaidizi wa kijasusi kwa Israeli kwa operation hiyo, kulingana na CBS News, mshirika wa BBC, ambayo iliwataja maafisa wawili wa Marekani. Video ya simu ya rununu kutoka katika eneo la tukio imeonyesha watu waking'ang'ana kujificha huku makombora yakidondoshwa kutoka angani na milio ya risasi ikisikika. Wanasema ni wazi uvamizi huu ulihusisha nguvu kubwa. Madaktari katika hospitali hizo mbili katikati mwa Gaza walisema kwamba wamehesabu zaidi ya miili 70. Ni wazi uvamizi huu ulihusisha nguvu kubwa. Madaktari katika hospitali hizo mbili katikati mwa Gaza walisema walihesabu zaidi ya miili 70. Bwana Hagari alikadiria chini ya 100, huku ofisi ya vyombo vya habari vya Hamas ikisema ni zaidi ya 200 watu waliuawa. BBC haijafanikiwa kuthibitisha idadi ya watu waliofariki. "Nimekusanya viungo viwili vya mtoto wangu, mtoto wangu mpendwa Nora anaishi Nuseirat," aliambia BBC huku machozi yakimtiririka mama huyo. "Mtoto wangu mwingine yuko katika hali ya mahututi. Hata mume wangu na mama mkwe wangu, familia zetu zote zimeangamizwa. Haya ni mauaji ya kimbari. Aje Hazej mwenye umri wa miaka 10 akizungumza katika hospitali hiyo iliyo karibu alituambia kulikuwa na mashambulizi ya anga, mizinga pamoja na risasi. Hatukuweza kupumua. Dada yangu Rehema alipigwa na vipande kichwani mwake na dada yangu wa miaka 5 Yara pia alipigwa vipande pia. Jeshi la Israeli lilifanikisha kuwaokoa mateka hao wanne na kuwafikisha moja kwa moja kwa familia zao, lakini ikiwa imeacha hali mbaya katika upande huu wa Gaza, na inasemekana takribani wa Palestina zaidi ya 700 mpaka 1000 walipata majeraha makubwa na wengine kati ya 200 mpaka 300 inasemekana wamefariki dunia.